Akiadhimisha misa hiyo kanisani hapo, Mwadhama Pengo amewashukuru waamini wote kwa kuweza kumpongeza kwa kutimiza miaka hiyo 75 na kuwasisitiza kumuunga mkono katika kufanikisha ujenzi wa kanisa hilo.
Napenda kuwashukuru watu wote walioeleza matashi yao mema kwa ajili yangu katika kutimiza umri wa miaka 75. Mimi nawaomba zile shukrani au sala zile mlizozitoa kwa ajili yangu tutoe pia kwa ajili ya ufanisi wa kukamilisha kanisa hili, na Mwenyezi asikilize dua zenu na abariki jitihada zenu.
Kwa upande wake, Father Beno Kikudo ambaye ndiye paroko wa kanisa hilo anaelezea lengo la harambee hiyo ambapo ujenzi huo umefikia asilimia 85 na hivyo kuhitaji nguvu ya ziada ya kumalizia asilimia 15 kwa kufanya harambee.
Tulikuwa na tukio moja muhimu sana kwa heshima ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambaye ni askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 5 alitimiza miaka 75 ya kuzaliwa. Parokia ya Kibaha inajenga kanisa jipya na ni kanisa kubwa lenye uwezo wa kuchukua watu 1200 kwa wakati mmoja. Ni mradi wa ujenzi ambao ulianza toka mwaka 2009, tumeenda polepole na sasa tuko katika asilimia karibu 85 ya utekelezaji. Sasa hii asilimia kama 15 iliyobaki ambayo ni ya gharama sana, tulimuomba Baba Kardinali katika wazo la kufanya sikukuu yake ya kuzaliwa, basi sisi tufanye ishara ya kukata vipande vya keki na kila muumini na rafiki aweze kuchangia katika ujenzi wa kanisa. Kwa kweli mbele ya Mungu niweze kusema kwa ushuhuda, tukio hilo limefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Baba Kardinali alifika na alifanya adhimisho la misa zuri sana.
Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amempongeza na kumshukuru Pengo kwa kutimiza miaka 75 na kuongeza kuwa kukamilika kwa kanisa hilo waamini watapata fursa ya kusali sehemu nzuri na iliyotulia.
Pamoja na kusherehekea miaka 75, ni maana kazi ambayo amekuja kuifanya ni kufanikisha harambee kwa maana ya kuchangia ujenzi wa kanisa letu. Maana yake ni kwamba sasa waumini tutakuwa tumepata nyumba ya Mungu, hekalu la Mungu litakuwa limekamilika, na kwa maana hiyo basi waumini watapata fursa ya kuweza kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu kutatamalaki. Kwa hiyo ambacho kimefanyika leo kwa kweli ni kumshukuru sana Kardinali Pengo, lakini pia na kuwashukuru sana waumini wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba hekalu la Mungu linakamilika.
Waziri mstaafu Bernard Membe amesema ni wito wa kila Mkristo kujenga kanisa, kwani haiwezekani kuwa na nyumba nzuri ya kuishi wakati nyumba ya Mungu haipendezi. Aidha, mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Silvestri Koka amesema kupitia makanisa yanafanya mambo ya kijamii na yapo bega kwa bega na serikali katika kuilea jamii kwa mambo mbalimbali.
Sasa ni lazima uwe ujenzi wa kanisa lazima uwe ni wito wa kila Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu zamani tulikuwa tunajengewa, lakini sasa hivi sisi wenyewe lazima tuwe na moyo wa kujenga makanisa na kuchangia makanisa. Haiwezekani tukawa na nyumba zetu mzuri zenye maua mazuri ya kupendeza, alafu nyumba ya Mungu ikawa porini, ikawa mbaya. Lazima nyumba ya Mungu iwe nzuri zaidi kuliko nyumba yako binafsi.
Kanisa linachangia kukuza binadamu katika imani, na kama ukifuata imani ambazo unafundishwa kanisani kama amri 10 za Mungu, maana yake ni kwamba umetii sheria za nchi. Lakini vile vile kanisa linafanya mambo makubwa ya kijamii, mashule, hospitali. Makanisa kimsingi yako bega kwa bega na serikali.
Ripoti kutoka wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Television Online.